Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud akitoa taarifa kwa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi amesema mapambano hayo yanaenda sambamba na vita vya udhalilishaji ili kuhakikisha vitendo hivyo vinatoweka katika mkoa wa Mjini Magharibi na Zanzibar. Mheshimiwa Ayubu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo amewahakikishia wajumbe wa kamati hiyo kuwa mapambano hayo yanaendelea na ana imani yatafanikiwa na kutaimarishwa ulinzi katika maeneo yote yanayohusishwa na vitendo hivyo ikiwemo bandarini na uwanja wa ndege.
Sisi tuko mahali pazuri kweli kweli. Hao watu pengine naamini ndio hao mnaowataja. Kuna watu 9 hao wanaoitwa wakubwa, hakuna hata mmoja mpaka leo alokamatwa.
Mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Omar Seif Abed amesema kuwa vita dhidi ya madawa ya kulevya inahitaji ushirikiano wa pamoja kwa wakuu wa mikoa yote na wadau wengine ili kunusuru taifa na janga hilo na kufikia malengo.
Haiwezekani kama useme ufanye jambo jema kisha mtu aseme vibaya, tukuachie. Mimi kamati yangu sikubali hata siku moja. Mpaka spika ataniambia kaa, nitaambia mheshimiwa spika, kweli niachia kwanza. Siwezi kuona unafanya jambo zuri kama hili kwa sababu wamo miongoni mwetu. Lazima tukubaliane kwamba wamo miongoni mwetu, lakini pia watu wa system wafanyieni kazi. Kuna watumishi wa serikali kama mlivyosema, wamo hawaridhiki. Basi kama mtu haridhiki, aiache kazi, asitupake matope.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo katika maoni yao wameelezea kuridhishwa na jitihada zinazochukuliwa na serikali ya mkoa Mjini Magharibi kwa kukemea vitendo hivi ovu vinavyochangia kuporomoka kwa maadili ya Kizanzibari. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.